Sasa pale walikuwa hataki idea zangu kabisa. Mimi nilikuwa nikienda na idea, yani idea nyingi, yani nilikuwa naenda nazo, wanazikataa idea kali kali, ushaona. Oh, wanasema ziko sawa ziko sawa, lakini ziko pending, zakataliwa, ushaona. Sasa ile kukataliwa, wajua yafanya mimi mwenyewe mwanzo najidharau.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. It's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. Guys, if you're new here, please do consider subscribing to my channel and turn on the notification bell. For now nimepatana na Young Sean. If you're new here, just listen, atakuelezea Young Sean ni nani na huwa anadili na nini na nini. Na wenye wanamjua ni kuwa Young Sean ni msanii mojawapo wa wasanii hapa Mombasa, wenye wasanii wenye wana at least wana improve, wana push up kazi yao vizuri sana hapa Mombasa. Ni mmoja wapo wa wasanii wazuri sana hapa Mombasa. So Mr. Young Sean, naweza elezea wasanii wetu wenye hawakujui na wenye bado wanakujua, uwaelezee mazuri yenye umetengeza kwa huo muda hujaonekana kwenye Van TV Media. So karibu.
Yeah, kwa wale ambao wananijua nawapenda sana. Kwa wale ambao hawanijui bado ni Young Sean hapa, kijana handsome, msanii fulani hatari sana kutokea Mombasani. Yeah, ndo mimi sasa. Ukisikia Young Sean ndo mimi. Ah.
Young Sean, kuna last time nilipatana na wewe ukiwa YP Studio na tumechukua muda sana hatujaongea. So ningependa sasa kuchukua hii fursa nama this time nataka niulizie ume experience vipi na hiyo studio mpya, kwa sababu hiyo ni new studio kwako, ulituelezea ni new studio. Umechukulia vipi hiyo studio na studio yenye ilikuwa hapo awali ya sijui ni YP nini inaitwaje? Hiyo studio ya kitambo ilikuwa inaitwaje?
B Records.
Na B Records. Tofauti ni nini?
Sijaona tofauti, shona. Sema kazi zao zote ziko safi. Yeah. Lakini mbali na kuwa nini, yani kuwa kazi safi, YP Studios naona iko sawa, yani kwangu kikwangu iko sawa yani, sababu kando na kurekodi, unajua msanii si kwenda studio tu na kurekodi, shona, na producer pia si kazi yake si kurekodi msanii alafu ampe ngoma. Producer pia yafaa amjenge yule msanii wake nini na ma ideas, shona, sababu asipomjenga na ma ideas, akishamrekodi ile ngoma ataenda ajengwe ma ideas na mtu mwingine huko, na ile ngoma ikitoka ama ikitrend ikiwa kubwa, producer kumpa idea yule ni si atakuwa jisifia hii ngoma nilirekodi kwangu sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nini ideas, vitu kama hivyo, yani vifaa vianzie pale pale kwenye producer pale. Oh bana, usharekodi ngoma, kwa hiyo ni waipangia vipi? Mpe zile njia kidogo nini, kwa muonyeshe ukitaka kunini, sababu producer yule asharekodi wasanii kadhaa, yajua zile milango nini za msanii kutoka nini nizi na hivi, ushaona. Hata kama itagharimu pesa, wewe mwambie yule msanii wako kidogo, mpe tu ile likeji kidogo, ushaona. Alafu ndo after hapo msanii kama atajifanyia marketing mwenyewe hapo sasa, lakini umpe my ideas kidogo, ushaona. Yeah, hiyo ndo yafanya producer onekana best katika wasanii wake, ushaona. Alafu pia producer nini asiwe na ubaguzi pia katika wasanii, kisa na maana msanii fulani sijui ni mkali akadharau. Cheki msanii yote ambaye ataenda rekodi pale, cheki mfanyie saa tu, yani wote wafanyie saa, usibague ukaona ah, huyu siwezi pelekeshana naye mahali, wafanya kumrekodia tu, ushaona, usiwe na hizo. Lakini pale YP Studios nini, yani mi nimependa ni ukienda pale before, yani ya kupa my ideas yani kadhaa za kukujenga mwanzo wa ni hivi na hivi, vitu vya msingi yani ya kuelimisha navyo. Ya ndo maana nimetulia pale YP Studios.
Kwa sasa unaweza kuwa umetengeza umenini, umekuwa na project ngapi hapo YP Studio?
YP Studios na ngoma 13 YP Studios, sijaziachilia, ziko pending.
Huu muda kidogo umekuwa huku YP Studio, kwa sababu sidhani kama umemaliza miezi 2.
Huo muda kidogo nimepiga kazi zote hizo.
Sasa kuna chenye kimenifanya nikutafute. Nilikuwa wasanii wengine wanajiita kama Chess Gang, sijui kama unawatambua.
Chess Gang nawatambua, wanangu sana wale.
Aja nilikuwa huko nikawa naongelea kuwa Young Sean alikuwa kwenye group. Hiyo group ilikuwa inajitaje kama unaweza kuwa nakumbuka ulikuwa kwa group. Babylon, wa Babylon,
Babylon Gang.
Babylon Gang. Yeah, walikuwa wananiulizia nini ilifanya, nini haswa chenye kilifanya ukatoka kwa hiyo group ukaanza kujifightia mwenyewe.
Changamoto tu kidogo ile kutoelewana elewana tu. Yeah, ama ataka kiundani yani.
Yaani chenye kilikufanya mpaka ukatoka kwa group ukaanza kujihasolia mwenyewe, nini ilifanywa haswa?
Kitu ya kwanza pengine tuseme kibri, alafu na ego pia na respect. Yeah, wajua katika group wafaa uniheshimu nikuheshimu bana, ushaona. Alafu mbali na hivyo, ukiwa na heshima alafu kile kibri ukiweke kando pia, tusifanyane ujeuri. Sote ni wasanii, heri umfanyie mtu mwingine ujeuri, lakini usimfanyie msanii mwenzako ujeuri. Mfanyie shabiki ujeuri, lakini msanii mwenzako usimfanyie ujeuri, sababu huwezi jua nani atatoka kwanza hapa unifanyie ujeuri. Sasa vitu kama hivyo kufanyana ujeuri katika group, vitu kama hivyo yani ndo vilichangia mpaka mimi nikakosana nao yani.
Hapo namaanisha ni kiburi. Hao wenye walikuwa kwa hiyo group walikuwa na kiburi sana kwako.
Yeah, alikuwa na kiburi sana kwangu. Alafu saa hiyo wajua nilikuwa sina, yani nilikuwa sina hela ile ya kujikimu mwenyewe, ushaona. Ndo nikasema vipi tuungane nini kile kidogo ambacho mimi napata, tukishirikiana nao tutafanya, yeah, tukishirikiana ile bidii yangu tukileta pamoja kwa kazi nyingine safi. Lakini yafikia mahali yani kwa kile kidogo chako yani wanaona nkambe yani waonekana nkambe wewe una kitu ufai, wafanya tu kubebwa. Kwa hiyo yani na hakuna kitu mbaya yani kama wabebwa wajua utakuwa una usemi kabisa, ushaona. Yani yafaa ukiambiwa hivi eti wafanya, lakini hata kama wabebwa wafaa uwe na ile freedom bana, oa bana ni hivi na hivi, tupeane nafasi pia kidogo, ushaona. Oa mimi nimekuja na idea mwanangu, tuifanyie kazi. Lakini sasa pale walikuwa hataki idea zangu kabisa. Mimi nilikuwa nikienda na idea, yani idea nyingi yani nilikuwa naenda nazo, wanazikataa idea kali kali, ushaona. Oh, wanasema ziko sawa ziko sawa, lakini zaikuwa pending, sakataliwa, ushaona. Sasa ile kukataliwa wajua yafanya mimi mwenyewe mwanzo najidharau, naona yani najichukuliaje, kwani idea zangu hazifai, ushaona, hazifai nini, kwani najua na niko chini, lakini yani kaa naosha unyonge unyonge nini, mambo mengine yanapangwa, mimi najashtukizia tu, washapanga vitu vingine, ushaona. Mimi naja kuambiwa baadaye, oh ni hivi na hivi bana. Sasa nani group nikajiuliza what for, na ushaona tuko group, lakini vitu vingine mwajipangia, yani sishtukiziwi ile mapema, najajishtukizia ile vitu vishatendeka bana, ushaona. Mimi nikaona kama vipi nini mwanzo mimi sikujitoa, mimi nikacheza chini mwanzo, nikawa na cheki tu, ushaona. Sasa ilifika mahali kuna ngoma tulikuwa tunaenda kurekodi, ushaona. Sasa ile mmoja wetu yule, unajua lazima kuwe na yule group leader. Si mimi nilikuwa group leader, tulikuwa nao group leader wetu, ushaona. Ikafika mahali yani akawa nipangia pangia, ushaona. So ona kama ile ukitaka kuimba ile before uanze kuimba swaga, kuna ile introduction, wafaa ujitaje wewe ni msanii fulani, kama vile ile yangu waga ni A A A Young Sean, ushaona. Sasa alikuwa hataki, walikuwa hataki nijitaje katika ngoma. Sasa sijui walikuwa wanaona nikijitaja vile pengine nitachukua mafollowers wengi kualiko ama vipi, na hiyo ilikuwa ndo lazima yani, mimi nilikuwa na yani lazima niji introduce mwanzo. Wajua huwezi fika kwa watu tu uanze kufanya mambo, Lazima ujiintroduce mwanzo, ushaona, ndo watu wajue enyewe ni mtu fulani ajiintroduce. Ndio maana nilikuwa nika ile introduction yangu vile, lakini wao walikuwa haitaki ile introduction, ushaona. Alafu kuna baadhi ya ideas pia nikiimba katika ngoma walikuwa na, yani wanazikataa, yani walikuwa wanachuja vitu vyangu vingi sana, ushaona. Kisana maana nini? Na, yani kambe nilikuwa nafanya kubebwa. Sasa ile kubebwa ndo wakawa nataka ni wanipangie. Hiyo siku mimi nikamwonyesha vipi group leader wa bana, mi kuna vitu vingine bana hufai kupangia mtu. Sawa, bora kitu kimefanyika na kitu ni kisafi, kwa nini upangie mtu? Idea mi nimetumia muda wangu kufikiria hiyo idea, hujanisaidia kufikiria. Inaja gani uje uchuje idea zangu? Na si kwamba naimba matusi, sijaimba haramu pale ndani bana, ushaona? Kila kitu halali pale chenye ninaimba. Sasa mbona mi kuona hivyo bana, mi kamwosha vipi mwezi nipangia. Nikatoka hapo mahali tulikuwa tufanyia mazoezi hiyo siku ya hiyo ngoma. Nikatoka mimi nikaenda zangu kwa nyumba. Kufika kwa nyumba hiyo siku hata tukupiga zoezi, ushaona? Kufika kwa nyumba ifika usiku kama saa 4 saa 4 hivi, nikaona message kutoka kwa group leader. We, hii ngoma hauimbi, utaimba hiyo ngoma next. Mimi sikutaka kujibishana naye ile nini ati oh sijui nini nini. Ni WhatsApp hiyo, niliangalia ile message nikalenga tu, hata sikuifungua, nikailenga nikaigretik. Sababu nini? Mimi nilikuwa sitaki kubishana na yani siwezi elewa kama yeye ndo alikuwa tafuta sababu nini tukosane, pia njitoe ndo awe kivyao, ushaona? Sababu nishapokea comments kutoka kwa yani kwa mafans wengi, yani mafans wangu wengi, ushaona, walikuwa wananiambia oh, katika ile gang content yako wewe ndo ulikuwa imba content, yani kitu ambaye yaeleweka, ushaona. Sasa ile comments nyingi zilikuwa zaja kwangu, na mimi nilikuwa sina ile kiburi ati nini, mimi nilikuwa naona saa nachukulia sawa tu, kila mtu pale waeza, ushaona. Sasa hiyo sijui ndo alikuwa tafuta sababu wanichuje, ndo wabaki wakipagawisha, yani wao wanatesa wao ndo wajitoe kivyao, wakidhani mimi nitadidimia. Mimi nilijua hiyo ndo kitu ilifanya wakanitoa. Ndipo sana kama na hiyo story yangu hiyo. After hapo kunitumia hiyo message, mimi nikalenga mwanzo, nikalala hata, ushaona. Nilikuwa na chati vizuri, yani nikapata mood imeharibika tayari. Niliudhika, iliniuma mwanzo, ushaona. Hujaniambia sababu kuu ile. Unajua kuna ile kosaneni sababu ya vitu vikubwa, lakini vitu vidogo kisana maana umeomba ukweli, oa mimi huwezi nipangia, yasema oh sijui nilimjibisha eti oh, waniambia upangwingwi wewe, na mimi ndo vitu vya kijinga hivyo. Ni vitu tulikuwa twafaa tukae chini tukalishe, yani tukalishane chini, watu waelewane kama watu wazima, ushaona. Mimi nikatulia. Kesho yake tena nikaona message, oh Young Sean, ndo hivyo mimi nishakutoa katika group, waweza jipanga kivyako. Hiyo message pia sijaimjibu, nikachana nayo, nikasema sasa mtu ashanitoa, alikuwa tarajia pengine nimbembeleze, nimuulize wa vipi bana wewe, ushaona. Na mimi sijafundishwa kubembeleza. Mamangu mmoja aliniambia usiwahi bembeleza binadamu, bembeleza Mungu, sababu yeye ndo akupa riski, lakini binadamu mimi nikakuta saa wewe usidhani wewe ndo utanipa hiyo riski ya mziki bana, ushaona. Ndo hapo alivyoniambia nimejitoa, hata sikwambia mafans wangu. Wajua kuna wale mafans walikuwa wananifuatilia katika gang, ushaona, sikuwaambia hao mafans wangu. Baada kama wiki 2 hivi ndo nikaja nikapost official, kasema I'm official out kwa wale mafans wangu ambao mwangoja pati yangu katika hiyo gang, mimi siko. Kwa wale ambao watanimiss wanimiss, kwa wale wasionimiss pia fresh, lakini katika hiyo gang mimi nishajitoa. Watu wengi walilalamika, wa mwanangu usitoke naye, nendeni mkaelewane, ushaona. Lakini yeye akili yake alikuwa shaiset mpaka yani katika posti zake, yani alikuwa ya posti ile kibri sana, alikuwa anazicheki, oh sijui nini, yeye ndo kusema akisha asha seti mind yake. Mimi nikaona mimi siwezi bembeleza bana, saa kama nilipangiwa nitatoka hata 2030 mimi nitangoja, itakuwa ni zamu yangu bana. Saa ndo nikaamua nijitoe ile kivyangu, Kivyangu. Lakini mi nashukuru Mungu, yani nina watu ambao wananisapoti kidogo nini, mabeshte wananisapoti nilivyotoka. Nikatafuta my ideas tu, mwanangu mimi niko solo naweza fanya nini? Mwenyewe nikajikalisha pia, naweza fanya nini? Niache mziki ama nifanye? Nikasema siwezi acha music.
Na before ujiingize kwa hiyo group, kuna mahali mlikuwa mmesign kama contract ya hiyo group?
Uzuri ndo huo, hakuna contract tulikuwa tumesign ati tuimbe pamoja. Mwanzo hiyo group ilianza tu ile ubeshte ubeshte nini, kujuana juana tu kidogo, ushaona. Kwa hiyo hata walivyonitoa si ati mimi nilisikia vibaya, sababu hakuna agreement tulikuwa tumesign, hatuna contract na wao, ushaona.
Na wenyewe hawajai kurudia wakuambie kuwa wanaweza kuwa wanakuomba msamaha kwa lile tendo wamekufanyia mpaka ukaamua ukatoka kwa group?
Hawawezi rudi sababu ya sishakwambia kitu kibaya ni ego. Wajua saa ingine waweza kuwa wewe ndo mwenye makosa ama mimi ndo mwenye makosa, ushaona. Lakini una ule ujeuri, aona mimi nikimfuata yule ataona kambe napagawa, ushaona. Na mimi nikimfuata pia ataona kambe napagawa. Sasa hiyo ego kama hiyo ndo ilifanya ni mpaka leo hatujaregeleana. Yeah, ndo hiyo kila mtu yuko kivyake. Lakini si ati kuwa kivyake nini, kila mtu kuwa kivyake, si ati mimi sina bifu nao. Pengine kama ni bifu wao ndo wana bifu na mimi, lakini mimi nia yangu safi kabisa, mimi sina bifu nao, sababu mimi niliamua akili yangu acha ni focus, siwezi focus kwa hao tena ati nini. Mimi niliamua ni focus kwa vitu vyangu, kwa hiyo mimi nafuatilia mambo yangu peke yangu, ushaona. Yeah, niko focus na life yangu na kila kitu ambacho mimi nafanya.
Na zile baadhi nyimbo zenye mlikuwa mmeimba, kuna mahali unaweza furahia ama kuna mahali unaweza tamani ku access baadhi ya nyimbo at least uziweke ziwe zako ama uzi-upload kwa YouTube channel yako?
Wajua ingekuwa tumesign contract hapo ningeitisha nini, ushaona, ningeziitisha. Lakini hata tukisema twenda kotini hakuna ushahidi. Huo si hata wakiziona pale huo si ushahidi wa kutosha. Ingekuwa kuna contract tumesign, wa bana, hii ngoma ni hivi na hivi. Mimi niliamua vipi? Acha kama itatoa faida ni yao pekee yao, wakiamua nipe faida pia fresh, lakini mimi sipagawi bana pia, ushaona. Ndo hivyo, mimi chenye niliachia ndo hicho. Mimi niliamua ni kivyangu bana, chenye kilibaki kwao ndo hicho, wabakie nacho hivyo hivyo, mimi sishoboki bana, ndo hiyo sasa.
In case kunaweza kuwa na gang nyingine ikuseme nitake kusign mu work pamoja, kwa sababu hapa Mombasa kuna gang mingi, mingi sana. Nimejaribu kuzunguka, nimepata kuna gang mingi sana. Kuna hiyo Chess Gang, kuna Nas Gang, alafu kuna baadhi ya mageng. Unaweza kubali kujiunga kwenye gang nyingine kando na hiyo Babylon?
Wajua sasa tukisema twaunga gang mpaka tu sign contracts, na hiyo tena mali mi nimefikia bana, nimejipush. Kwa hiyo tukisema tuunda gang, yani ni kambe na naregea tena zero, yani naanzia chini, tuanze tena chini kupanda, itakuwa yani nafika mbele narudi nyuma. Na mi nisha set mind yangu bana, sasa hii mi niko naimba peke yangu, sitaki mambo na gang. Kama ni kolabo sawa, kolabo twapiga vizuri, lakini gang pengine niunde gang yangu ya wasanii wangu wadogo wawe chini yangu, ushaona, hiyo ndo gang naweza kubali, lakini mimi kuitwa kwenye gang hati tuungane, hiyo nimekataa kabisa.
Na in case unaweza kuwa na msanii pale anataka afanye naye collab, unaweza mkubalia? Na what if ushamkubalia, kuna nini ada yenye anafaa kulipe ndo mfanye naye kwa nini wimbo ama?
Kama ni msanii mkubwa ndio atakufanya ngoma na mimi, itabidi am approach manager mwanzo, na manager wangu mimi mwanamke ndo ani manage. Kama ni msanii mkubwa weza mfuatilia pale, pia wasanii wengine pia wanaweza mfuata pia aongee naye, ushaona. Chenye nitawajibu yani, kila kitu ni maelewano, ushaona, na siwezi sema, wajua kuna baadhi ya wengine nikisema sijui nalipisha, watakuwa wanataka kolabo na mimi, lakini pengine uwezo huo hawana. Kila kitu ni maelewano. Wewe ukimfuata manager ama ukinifuata mimi, kuna vile tutaelewana. Nikiona kuna vile waja nini na kurusha kwa manager, nikiona tuweza ongea vizuri pia Kama huwezi ongea na manager, manager yangu wajua ndo mtu wangu wa karibu pia nielewa pia, ushaona. Kwa hiyo ongea na mimi nini, nikaongea na manager, ndo nakwambia kila kitu maelewano. Wewe ukitaka collab na mimi waweza ni DM mimi pia, ni kuja kwenye DM yangu pale Insta ama social media handle yangu yoyote ama manager vile yani utakavyoamua yani. Yeah, hapo ndo tutaelewana kama ni kazi, alafu bora unisimamie tu fair. Yeah, ukinisimamia tu fair, mimi naja nakupa kazi nyingine safi sana. Yeah.
Sasa amehitaji fare, hajahitaji bado, hajahitaji hata soda wala chai.
Hiyo sihitaji.
Sorry, umetuambia maneja wako ni mwanamke.
Ah, maneja yangu mwanamke.
Kuna siku moja ningependa nipatane naye, anaweza kubali nipatane naye nisikie story kuhusu venye kazi inaendelea?
Haina tatizo, mimi nitakuunganisha naye, haina tatizo.
Sawa. Hasa venye ulijitoa kwa hiyo group, ukawa sasa una hustle kiman solo. Umeipata faida gani ama umeijifunza nini kwa wale wasanii wenye wametegemea sana ku work kwa group bali na kuwork kwa mtu kujihustle mwenyewe?
Wajua kuwa katika group huwezi kuwa na ile, kuna freedom fulani upati, ushaona, kama ile kwa solo. Ona kama mimi venye niko solo sasa hivi, mi nikiamua bana leo mimi siendi studio, siendi kurekod ama si promote ngoma leo, acha ikae hivyo. Yani ni wewe, yani kama uko umekuwa self employed, yani ushaona, kwa na ile freedom ni wewe uamue, ushaona, hakuna mtu atakufanya kitu eti wewe mbona leo hujaenda studio. Lakini ukiwa katika group saa ingine waweza kuwa una pesa pengine za kufanya kitu nini, ushaona, itakuwa ni kambe una hiyo freedom, una kama hiyo katika group pengine, ushaona, waweza kuwa mumpanga mwenda studio na hiyo studio kufika si ati ni mali mwapiga mguu mwapanda gari, ushaona, waweza kuwa una fare lakini waogopa ile kusema nini bana, alafu waogopa pia kuwarusha kwambia oh, si kwamba mimi nitakuwa na fare ndo tutaenda. Unajua ukiambia hivyo pia ataona kwambia wewe wataka waongea hivyo ndo ulipiwe fare na utakuwa una kwamba wababaikiwa vitu kama hivyo yani, ushaona. Lakini mimi nikijua leo siendi studio, sina pesa, najikubali mwenyewe ni hali yangu, na hakuna atakayenitambia naambiwa bana sijui vipi, ni mimi mwenyewe yani, kuna ile freedom napata, alafu na ideas kadhaa pia nazopewa kutoka kwa watu wengine pia zanisaidia peke yangu kuliko ile umpewa idea uko kwenye group umpewa idea na mtu mwingine, ukija ukizileta kwa nini za kwa pending inaja gani? Yani mimi nafurahi yani naimba peke yangu yani, yeah.
Alafu na matarajio yako ni epi? Is it that unataka utengeze lebo yako kivyako? Sababu nimesikia ukisema hapa kama unataka kujiingize kwa group ni heri utengeze group yako mwenyewe. As in ndo nilikuwa naulizia, unataka utengeze lebo yako kama huko Tanzania kuna Wasafi wako na lebo yao kama Wasafi, kila msanii anaweza jipata ametengeza lebo yako. Je, uko tayari kutengeza lebo yako ili uajiri wasanii?
Yeah, inshallah mimi naamini Mwenyezi Mungu nitaja kuwa na lebo yangu. Na mimi nikitoka wajua najimarket mimi mwanzo, ushaona. Lazima wajua sasa hii bado level ambayo niko siwezi tengeza tena nini lebo sahihi, sababu itakuwa ni kazi mbili kumarket ile lebo yangu tena na kujimarket mimi. Kwa hiyo sasa hii yani nimekuwa focus na mimi mwenyewe. Obviously nikijimarket nikitoka nikijatengeza lebo, ile lebo yangu kuinuka ni haraka sana. Mimi nina mpango wa kujatengeza lebo. Lakini sasa hii si sahihi. Yeah.
So guys, tulikuwa tuna vibes kiasi hapa na Young Sean, alikuwa anatuelezea changamoto zenye zilimkumba mpaka akajiondoa kwa Babylon. Ilikuwa Babylon Gang?
Hiyo hiyo Babylon Gang.
Kujiondoa kwa Babylon Gang kwa sababu kulikuwa na maswali mengi sana ilikuwa naulizwa na baadhi ya wasanii, mbona Young Sean aliamua kujiendeleza mwenyewe akajiondoa kwa Babylon Gang? Na ametuambia hizo changamoto zote. Kama in case uko kwa group mnaendelea poa. So hii ndio changamoto Young Sean alikumbana nayo ikambidi atoke kwenye gang. So guys, nenda kwenye YouTube channel yake ya Young Sean na usubscribe na ulike na comment, ushare pia kwa ndugu na marafiki. Jaribu kupromote hii channel ya Young Sean.
And remember, usisahau kusubscribe kwenye Van TV Media so that nitakuwa nakupatia any trending news, gossip stories na interviews among youths wenye wanabobea humu nchini ama hapa Mombasa. So let us meet in the next video. Bye bye.